Bila shaka umzima buheri wa afya. Siku ya Jumapili ya jana ilikuwa ni siku ambayo ilitawaliwa na taarifa kubwa kutoka nchini Israeli ambapo waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu rasmi aliachia madaraka ya kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo. Sasa waziri mkuu mpya wa Israeli Naftali Bennett yeye ameapa tayari, na katika kiapo chake pia amesema kwamba anaahidi kuliunganisha taifa hilo lililofadhaika na chaguzi nne katika kipindi cha miaka 2 ya kukwama kisiasa. Waziri mkuu huyo amesema kwamba serikali yake itafanya kazi kwa ajili ya watu wote, huku akiongeza kuwa vipaumbele vitakuwa mageuzi katika elimu, afya na kupunguza taratibu nyingi za serikali. Mzalendo huyo wa mrengo wa kulia ataongoza muungano ambao haujawahi kutokea wa vyama vinavyoungwa mkono na wabunge katika kura ya Jumapili ya jana, na mrithi wa Benjamin Netanyahu ambaye alilazimishwa kuondoka ofisini baada ya miaka 12. Bwana Bennett, kiongozi wa chama cha Yamina, atakuwa waziri mkuu hadi Septemba 2023 kama sehemu ya makubaliano ya kugawana madaraka, na baada ya hapo atamkabidhi Yair Lapid kuwa katika kiti hicho, ambaye huyu ni mkuu wa Karesti Yesh Atid kwa miaka 2 zaidi. Bwana Netanyahu, waziri mkuu wa Israel wa zamani aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi, atabaki kuwa mkuu wa chama cha mrengo wa kulia cha Likud na kuwa kiongozi wa upinzani. Wakati wa mjadala wa Jumapili, yani siku ya jana, katika bunge lao huko Yerusalemu, Bwana Netanyahu aliahidi kwamba atarudi, na baada ya wabunge kupiga kura katika serikali mpya ya muungano, Bwana Netanyahu alimwendea Bwana Bennett na kumpa mkono. Wawakilishi wa Palestina ambao kwa kipindi kadhaa wamekuwa katika migongano, wao wametoa maoni yao kuhusu serikali hiyo mpya, na taarifa hiyo wameitoa kupitia msemaji wa rais wa Palestina Muhammad Abbas, ambaye yeye amesema kila wakati wanachokitaka ni serikali ya Palestina kwenye mipaka yake iliyowekwa mwaka 1967 na Jerusalem kama mji mkuu wake. Rais wa Marekani naye Joe Biden akatuma salamu za pongezi kwa Bwana Bennett, huku naye akisema kwamba anatarajia kuimarisha uhusiano wa karibu na wa kudumu, yani kati ya Marekani na Israeli. Huenda pengine na unajiuliza serikali hii ya Israeli imefikaje huku? Kwa nini chaguzi nne zimefanyika ndani ya kipindi cha miaka hiyo miwili? Bwana Netanyahu ambaye amehudumu kwa rekodi mihula mitano, mara ya kwanza yeye alianzia mwaka 1996 hadi 1999 na baadaye kuendelea kutoka mwaka 2009 hadi 2021. Aliitisha uchaguzi 2019 lakini akashindwa kupata uungwaji mkono wa kutosha ili kuunda serikali mpya ya muungano. Ulifanyika chaguzi nyingine mbili baadaye ambazo zilikamilika bila kupata mshindi wa moja kwa moja, lakini mpango huo ulishindwa kufua dafu Disemba na kusababisha uchaguzi wa nne kufanyika. Hii ni Disemba mwaka 2020. Japokuwa chama cha Likud kilijitokeza kama chama kikubwa katika bunge la Knesset lenye viti 120, Bwana Netanyahu kwa mara nyingine alishindwa kuunda serikali ya muungano na jukumu hilo akapewa Bwana Lapid ambaye yeye anatoka chama chake cha mrengo wa kati cha Yesh Atid, kilikuwa cha pili kwa ukubwa kwa viti vingi bungeni. Upinzani uliokuwa ukipinga utawala wa Netanyahu madarakani uliongezeka siku hata siku, si tu miongoni mwa vyama vya mrengo wa kushoto na ule wa kati, bali pia miongoni mwa walio katika mrengo wa kulia ambavyo vina mawazo sawa na chama cha mrengo wa kulia cha Likud, ikiwemo Yamina. Sasa pengine pia unajiuliza sasa, mara baada ya waziri mkuu huyo mpya kupatikana, serikali hiyo itahudumu vipi? Kwa muonekano, serikali mpya ya Bennett itakuwa tofauti na zile za tangulizi zake au zilizotangulia katika historia ya Israeli kwa miaka 73. Muungano huo utashirikisha vyama ambavyo vina tofauti kubwa ya kimawazo, na pengine kitu muhimu ni kuwepo kwa chama huru cha Kiarabu kuwa ndani ya muungano huo, yani RAM. Muungano huo pia utavunja rekodi ya kuwa na mawaziri wanawake wengi zaidi. Kushirikishwa kwa RAM na vyama vya mrengo wa kushoto ambavyo sio vyama vya Waarabu wala Wapalestina wala Waisraeli kama kile chenye sera ya Israeli zinazounga mkono Palestina, yani Yamina, na chama chenye mrengo wa kulia cha New Hope ni vyama vinavyoungwa mkono na walowezi wa Kiyahudi katika maeneo yanayokaliwa ya ukanda wa magharibi huko nchini Israeli. Lakini pia huenda kukawa na ugumu kuhusu sera ya kutangamana, huku baadhi ya vyama vikipigania haki za wapenzi wa jinsia moja kama ndoa za wapenzi wa jinsia moja, na chama hicho ni kama chama cha Ram ambacho ni chama cha Kiislamu kikipinga Hilo. Kwa hiyo kuna mgongano wa kimawazo kati ya vyama hivyo, lakini tumpe nafasi Bwana Bennett kwa kipindi hiki ambacho ataongoza mpaka 2023 kuona naye atafanikiwa kufanya yale ambayo yalimshinda Benjamin Netanyahu katika uongozi wake au la. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.